Haya basi, msikilizaji, namkaribisha Pastor George Ondieki aweze kunena pamoja nasi. Karibu sana mchungaji.
Asante ndugu Telford, ninajua kwamba kijana wangu uko tayari, umekaa ngangari tuweze kuandamana katika safari ya mafundisho siku ya leo. Kwa hivyo nakukaribisha popote ulipo ili tuweze kuomba na tuanze somo la siku ya leo. Tuombe. Baba yetu, ni asante kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa kusudi ulilo nalo kwa kijana wangu wa asubuhi ya leo. Popote alipo, najua ameketi, yuko ngangari kusikiliza neno lako. Tunaomba kwamba Roho wako akiwa mwalimu atufundishe, atuelekeze na atutangulie, na aweke kila neno katika moyo wa kila mmoja atakayesikiza ujumbe wa siku ya leo. Baba yetu, ni asante kwa sababu utatuonekania kila mmoja kwa jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Najua katika kipindi hiki cha COVID-19, COVID-19, watu wengi wanahangaika. Watu wengi wanaogopa kwamba kesho yetu itakuwa namna gani. Ndio maana leo nawaletea somo lenye kichwa Facing the Future, kwamba kuiangalia mbele au kesho yetu tukiwa na matumaini makubwa. Kwa maana hiyo tutakuwa na msisitizo unaosema have no fear, God is near. Usiogope, Mungu yuko pale. Ninaanza kwa hadithi fupi ya mtu mmoja aliyekuwa anaitwa James Cash Penny. Yeye alikuwa na biashara ya stores, kwamba alikuwa ni biashara kubwa, lakini wakati mmoja akawa ameugua, na katika kuugua kule akamwendea daktari wake, akamwelezea mahangaiko yake katika hali ya ugonjwa, kwa sababu ugonjwa ulikuwa umembana sana. Sasa James Cashben akawa amezidiwa sana na ugonjwa unambana sana kiasi kwamba akafikiria kwamba maisha yake yanafikia mwisho. Unajua, alipolazwa hapo kwenye hospitali akiendelea kushughulikiwa, akalala, na alipoamka asubuhi yake alishangaa kujikuta kwamba yuko hai. Maana unajua ugonjwa ulikuwa umemzidia sana, na alikuwa ameona kwamba mimi nimeenda, sitaiona kesho, lakini kwa mapenzi ya Mungu akaiona hiyo kesho au siku nyingine, siku mpya. Lakini siku hii aliyoiona, hii hospitali ilikuwa karibu na kanisa moja. Kumbe watu wamekuja pale asubuhi kufanya morning devotion, wanafanya maombi ya asubuhi, na wakawa wameimba wimbo huu, God will take care of you. Mungu atayashughulikia mahitaji yako, Mungu atakutunza, Mungu atasimama nawe. Aliposikia sauti ya wimbo huu, unajua moyo wake kwa sababu ya ugonjwa ulikuwa ni moyo mzito, lakini akaanza kuhisi uwepesi fulani katika moyo wake, kwa sababu alianza kusikia sauti yenye matumaini, sauti inayosema God will take care of you. Unajua kuna wengi wamevunjika moyo, kuna wengi wamekata tamaa kwa sababu ndani ya mioyo yao wamejenga hoja kwamba inawezekana kesho yangu isiwe nzuri. Kwa mfano katika kipindi hiki cha COVID-19 watu wengi wamepoteza ajira, watu wengi hawana chakula kwa sababu shughuli ya kila siku haipo tena. Sasa wanashangaa, hivi kweli kesho yetu itakuwa namna gani? Serikali zinalia, chumi zetu zimeharibika kwa sababu mapato yale ya kawaida hayapo tena. Unaona, katika hali kama hii mtu fulani anahitaji sauti ya kumletea matumaini. Aliposikia wimbo huu, moyo wake ukawa na hali ya uwepesi. Akawa anatambua kwamba okay, hivi kwamba nimeiona siku hii sio kwa sababu ya mapenzi yangu, kumbe kuna Mungu, Mungu wa upendo, Mungu ambaye anajua kutembea na kusafiri na watoto wake katika matumaini. Hoja hii ndiyo ambayo naiwasilisha kwako kijana wangu, kwamba usiwe na uoga, kwa sababu Mungu unayemwabudu ni Mungu aliye hai, Mungu wa kweli, Mungu ambaye atasimama nawe katika nyakati nzuri, hata katika nyakati ngumu. Kijana wangu, kumbuka ahadi hii katika kitabu cha Yeremia 29. Ni kitabu unachokielewa vizuri, kwa sababu kuna ahadi njema, ahadi ambayo unaisoma kila wakati. Yeremia 29 fungu la 11. Naomba kijana wangu tuende nawe mpaka pale ili tuweze kusoma. Biblia inasema hivi: maana nayajua mawazo ninayokuwazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Hapa anasema ninayajua. Ni nani anayesema maneno haya? Ni Mungu mwenyewe, maana Biblia inasema asema Bwana. Mungu anasema anajua mawazo aliyonayo kwako, na kwa sababu hiyo anasema ninakuwazia mazuri, ninajua mwisho wako utakapokuwa. Unajua Mungu wetu anatuelewa tangu mwanzo hadi mwisho, kwa sababu yeye ni Alfa na Omega. Unajua pale wewe unaogopa, na kwa sababu mbele yako unaiona ni giza, yeye tayari anaelewa mwisho wa maisha yako. Sasa nifanye nini ili niweze kuiangalia mbele ikiwa na matumaini? Je, Biblia inasema lolote? Mungu anakuwa karibu nasi wakati ambao ni mgumu, wakati ambapo hatuelewi kesho yetu itakuwa namna gani. Elewa jambo hili, wewe mweke Mungu mbele, kwa sababu Mungu anaielewa mbele, anaelewa kesho nini itakuwa. Unajua mimi sijui kitakachofanyika kesho, hata dakika moja iliyo mbele yangu sifahamu kinachofanyika, lakini Mungu ambaye ni muumbaji wangu, yeye tayari anaelewa. Kwa hivyo ninakuelekeza katika mambo yafuatayo ambayo yatakuwa ya msaada mkubwa kwako unapotembea safari, unapoendelea na safari yako kuelekea kesho. Najua ndugu Telford, nimekutana na vijana wengi kipindi hiki cha COVID kwa sababu shule zimefungwa, vyuo vimefungwa, yani wako nyumbani. Vijana wanajiuliza maswali mengi, hasa wale ambao ni candidates, wale ambao wako katika kidato cha 4 na wale ambao ni watahiniwa wa darasa la 8, wanasema kweli hivi Mungu mbona aache mpaka mwaka wetu ndiye alete COVID-19? Yaani sisi masomo yetu ya kwame, masomo yetu ya kwame, hatuoni nini itafanyika kesho. Tunawapatia moyo, nawapatia moyo. Inawezekana na wewe una maswali kama haya. Mungu anakusudi nawe. Every happening, God has a purpose and a reason for it. Kwa hivyo wewe mwangalie Mungu, kwa sababu Mungu aliye hai ana kusudi fulani, kusudi jema ambalo anahitaji kulitimiliza na anahitaji kulidhihirisha katika maisha yako. Ninahitaji kuzungumzia mambo yafuatayo yanayokusaidia ili uweze kuiangalia mbele iliyo na matumaini. Jambo la kwanza, become intimately acquainted with God through prayer and Bible study. Wewe usihangaike. Fanya hivi. Chukua kitabu cha Mungu katika mkono wako.
Fanya ombi, soma ahadi za Mungu. Mungu ana kusudi lililo hai katika maisha yako, lakini ni mpaka pale utakapofanya uhusiano wa dhati, uhusiano wa ndani, uhusiano na urafiki, ulio na urafiki mkubwa. Sikiliza Mungu aseme nawe, aseme nawe kwa sababu sauti yake ina matumaini. Aseme nawe kwa sababu yeye anaelewa maisha ya kesho, maisha ya baadaye yatakuwa namna gani. Sikiliza sauti ya Mungu. Unajua kijana wangu, kama kuna jambo litakalokuletea ushindi ni pale ambapo utajifunza kusikiliza sauti ya Mungu. Kuna vijana wengi walielewa siri ya kusikiliza Mungu akisema nawe. Kati ya hawa vijana ni Danieli. Danieli akiwa kule Babeli alijua siri ya kusikiliza sauti ya Mungu. Alijua kwamba mafanikio na hata mambo yale ambayo yamefichika, ambayo hauyaelewi, Mungu alikuwa anayaelewa. Kwa hivyo kila wakati Danieli na marafiki zake walikuwa wanamwelekea Mungu, wakisema, Mungu, ni wewe tu utatufunulia siri hizi. Kuna mambo mengi sasa yamefichika katika maisha yako. Kuna wengi walikuwa na kusudi kufanya harusi, lakini unajua mipango yao bado imesimama. Hawaelewi tutafanya namna gani. Usivunjike moyo. Mmoja alikuwa ananipigia, si tuende tu sasa, si tuende tu, maana sasa mambo haya yamekwama. Hapana, namwambia hapana, hayajakwama. Sio kwamba ni wewe tu mipango yako imesimama. Mipango ya mataifa mengi imesimama, miradi mingi imesimama, shughuli nyingi imesimama, biashara nyingi imesimama, lakini hiyo haimaanishi kwamba maisha yamefikia mwisho. Bado kesho ipo, bado kesho ipo. Kusudi ulilo nalo, usiruhusu sauti yeyote ikufanye usiende mbele na kusudi ulilokuwa nalo. Ulikuwa na kusudi ya kuingia kwenye ndoa kwa njia ya harusi. Bado sauti hiyo idumu katika moyo wako. Usiruhusu sauti nyingine kuvunja moyo wako. Bado kesho ina mazuri kwa ajili yako na mipango yako itafanikiwa, na utasema kweli ni vizuri kuwa na subira katika maisha yako. So mtegemee Mungu kwa kusoma neno lake, na unaposoma neno la Mungu na kufanya maombi, basi wewe utakuwa na matumaini mema, kwa sababu Mungu ana dira ya maisha yako. Unajua, unapojaribu kusuluhisha mambo yako pasipo uwepo wa Mungu katika maisha yako, ni kana kwamba unatafuta jiji moja usilolifahamu na unalitafuta tu manual, hauwezi ukalipata. Unahitaji dira. You need a map which can guide you. And in life issues, life challenges, you need the word of God, because the word of God is everything to us young people. Kijana wangu, unahitaji neno la Mungu likuelekeze. Mungu atakuelekeza vizuri. Mungu atakutangulia. Unajua, katika Zaburi 119, napenda maneno haya. Inasemaje juu ya neno la Mungu? What does the Bible say? Katika Zaburi 119 nasoma fungu la 105. Hapa inasema vizuri sana. 105 Biblia inasema neno hili, inasema maneno haya yafuatayo. Hapa anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa hivyo katika mazingira kama haya, katika hali ngumu kama hii, unahitaji taa itakayokumulikia. Unahitaji taa ambayo itakusaidia katika njia zako zote. Na taa hii ni neno la Mungu, neno lililo hai. Hiyo ni siri unayohitaji Jambo la muhimu unalohitaji kufanya katika maisha yako. Jambo la pili ambalo unahitaji kulifanya, seek God's will for your life. Unajua kila wakati wewe sio ajali. Mungu amekuumba kwa kusudi. Mungu ana shughuli njema katika maisha yako. Mungu anahitaji kutimiliza mambo fulani katika maisha yako. Kwa sababu hiyo, kila wakati kabla hujafanya lolote, jiulize, hivi mapenzi ya Baba yangu ni yapi yale? Kama Mungu angelikuwa pamoja nami katika sherehe hii au katika masomo yangu, Mungu akiwa hapa angelifanya nini? What is God's will in your intentions? Kwamba wewe mapenzi ya Mungu ni yapi katika makusudi yako? Kwa hivyo kila wakati amua na chagua kujiuliza, hivi mapenzi ya Mungu ni yapi? Uliza uongozi wa Mungu katika kila jambo unalokusudia kulifanya, ili Mungu akufungulie milango, ili Mungu akuonekanie na ajidhihirishe jinsi anavyoona ni vizuri. Najua Mungu wetu anatupenda, na kwa kweli ninapomuita, ninapomwalika, ninapomkaribisha, yuko pale, yuko pale na yuko tayari kujidhihirisha. Jinyenyekeze katika miguu yake. Submit your will to his will. Hilo ni jambo ambalo unastahili kulifanya, na kwa kweli kubali majibu ambayo Mungu atakayoyaleta katika njia yako. Trust him to guide you into right directions. Yaani muamini kwamba yeye anaweza kukuelekeza vizuri. Unajua katika dunia hii tuna marafiki tukitafuta ushauri kwao wanatuelekeza vibaya, lakini Mungu hawezi kukufanyia kosa, hawezi kukufanyia vibaya. Mungu atakufanyia vizuri, maana ushauri wake ni wa kipekee. Ana makusudi na madhumuni mazuri kwa ajili ya maisha yako. Know that God knows the future and he knows what he will bring to us which can give us happiness. Kwa sababu Mungu anajua kesho yetu, na kwa sababu anaelewa mbele kutakuwa na nini, atahakikisha kwamba anayoyaleta katika mapito yetu na katika njia zetu ni yale ambayo yatatuletea furaha mbele, yale ambayo yatatuletea furaha. Najua Mungu anasema wewe amini kile ambacho ninakuambia. Kwa mfano, kuna wale ambao walisikia sauti ya Mungu na wakaamini jinsi ambavyo Mungu aliagiza. Mmoja wao ni Abraham. Abraham katika Mwanzo 12 fungu la kwanza ukisoma pale kuteremuka, Biblia inasema kwamba Mungu alimuita Abraham na Abraham akaitika. Alafu Mungu akamwambia, ondoka kwenye nchi ya baba yako na uende pale ambapo nitakapokuelekeza uende. Unajua Abraham hakuuliza Mungu maswali. Yeye aliamini kile ambacho Mungu alisema na kaondoka kuanza safari. Alianza safari kwa uaminifu kwa sababu alijua Mungu ni mwaminifu. Na kwa kweli katika safari yote katika maisha ya Abraham, Mungu akamuonekania. Kijana wangu, ninajua Mungu wangu atakuonekania. Mungu wangu atajidhihirisha kwako. Mungu wangu hatakuacha. Mungu wangu atasimama nawe na atakuinua. Atakuinua kwa sababu anajua malengo uliyo nayo katika maisha yako. Kwa sababu hiyo, usiogope, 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 kwa sababu Mungu aliye hai amesema, ninajua mipango niliyo nayo katika maisha yako. Hivi leo tumezungumza mambo yapi? Jambo la kwanza ambalo tumeliangalia, ili kesho yetu iwe na matumaini na makusudi mazuri, basi turudi katika neno la Mungu. Tusome neno la Mungu.
Tuzame katika maisha ya maombi, kwa sababu hapa ndiko kuna siri. Maombi yanatuleta kwenye kiti cha enzi cha Mungu, pale ambapo Mungu anasema nasi, pale ambapo Mungu anayajibu maombi yetu. Jambo la pili ambalo tumeliangalia, seek God's will for your life. Kwa nini Mungu umeniumba? Mungu na makusudi yapi katika maisha yangu? Kuna pointi zingine ambazo tutaendelea kuziangalia katika kipindi kitakachofuata, maana ni pointi 7 ambazo tutazungumza, lakini leo tumeguzia 2. Soma neno la Mungu na jiulize mapenzi ya Mungu ni yapi. Unajua Yesu katika maombi yake alisema, mapenzi yako yatendeke Baba, sio kama nipendavyo mimi. Nawe hili liweze kuwa ombi lako, na najua Mungu wa mbinguni atakufanya mshindi, atakusaidia na jina lake litainuliwa milele na milele. Amina. Tuombe. Baba yetu, tunakushukuru sana, tunakuinua kwa sababu umesimama nasi. Umetukumbusha kwamba hata wakati ule ambao tunadhania kwamba haupo karibu nasi, uko pale pale, uko pale pale. Na kwa kweli umekusudia kumtendea kijana wangu matumaini. Amevunjika moyo kwa sababu anaona kwamba uko mbali naye. Asante kwa sababu umetukumbusha kwamba uko pale, uko pale. Simama na huyu kijana wangu asubuhi ya leo, popote alipo, Baba yetu, muinue, muonekanie, ili jina lako liweze kutukuza na kuinuliwa milele zote. Tunajua ahadi zako ni za kweli. Mapenzi yako yatendeke katika maisha yetu, na kesho yetu iwe na matumaini, kwa sababu unatupatia matumaini haya leo, kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina.